Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimetufikia hivi punde. E bwana, Diamond Platnumz bado anazidi kupenya katika mipaka mbalimbali hapa duniani.
Sana.
Anazidi kupenya katika nchi za watu huko, na sasa hivi ameweza kupenya mpaka akaingia katika kisiwa cha Bermuda, au sio?
Bermuda. Yeah.
Hiki kisiwa bwana kina maajabu sana, ndo nasikiaga kile kisiwa ambacho kutokana na utafiti wa wanasayansi wanasema kwamba hicho kisiwa bwana kina gravitational force kubwa.
Kubwa.
Unakuta ndege ikipita pale hivi inavutwa, kwa sababu pale ni kisiwa ambacho wanasema kule kuna ndege ishagawahi kupotelewa pale, sio ndege moja, nyingi sana, lakini vile vile meli tofauti tofauti, yani vyombo vya majini, maboti, yani hayapitagi pale.
Kuna ndege ishakupotelea pale miaka nyingi sana zikipita katika ya
Yani ni kisiwa ambacho kina maajabu kwa kweli.
na watu wakaenda mbali zaidi wakaanza kuhusisha na imani za kishetani ya kwamba pale si kuna mashetani pale hatari, mara devil, si ndio mlango wa kwenda kuzimu.
Imani za kishetani zile kwamba pale mashetani hatari nini. Ya wanasema hivyo mlango wa kwenda kuzimu, au sio?
Watu walienda mbali sana, watu kuzimu ya watu walioenda mbali sana wanasema vile, lakini we are not sure, tukasema kama mkatunukue vibaya kwamba sema kama pendo Bermuda ni kisiwa kweli kipo nje ya kipo maajabu ya kwa bana kule watu wanaishi wanaishi, ndio maana hata hapa tunakuja kuletea taifa ya Diamond kufika kule
Ya ni kisiwa chenye maajabu, yani ni kisiwa chenye maajabu. Ya watu wanaishi kule, watu wanaishi ya Diamond bwana kaweza kupenya mpaka huko kwenye visiwa ambavyo havieleweki.
ya Bermuda
Diamond anapenya kule.
ya
Sasa hii ni iTunes top song ambazo zinapatikana kule Bermuda au anasema kwamba ni mtandao au ni platform ya iTunes ambayo imetoa top 20 songs ambazo zinapendwa katika kisiwa hicho cha Bermuda, au sio?
platform ya iTunes ya muziki ambayo kisiwa kile ya
Ni kwamba hapa hivi listi ngoja tukusomee tu kuanzia namba 15, au sio? Kuanzia namba 15 kwa sababu hizi zingine naona wamezikata, lakini hapa inaanzia namba 16 ambaye ni Rich Homie, ngoma inaitwa Type of My Way. Namba 15 ni Rihanna ambaye kafanya kitu inaitwa Bitch Better Have My Money. Unaona, namba 14 ni Ed Sheeran na Shape of You. Namba 13 ni Rihanna Diamond, inaitwa ni Diamond.
wimbo wa Diamond
Wimbo ambao unaitwa Diamond, kidogo niseme Diamond Platnumz.
ya okay.
Rihanna ngoma ambayo inaitwa Diamond. Namba 12 ni Bruno Mars, ngoma inaitwa Lock Out of Heaven. Namba 11 ni Nico, ambaye ngoma inaitwa I Am Wrong. Ngoma namba 10 ni Meghan Trainor, ngoma ambayo inaitwa All About That Bass. Namba 9 ni ngoma ya Mark Ronson, ngoma inaitwa Uptown Funk. Okay, ngoma inaitwa Uptown Funk ambayo amemshirikisha Bruno Mars. Namba 8 ni Katy Perry, ngoma inaitwa Dark Horse. Hizi ni ngoma ambazo ziliangaliwa sana YouTube, kama ngoma ya Katy Perry, ngoma ya Ed Sheeran Shape of You, nenyewe pia tuweza kukuletea kwamba ni zimeangaliwa sana duniani.
Ya hiyo kama Katy Perry ya ipo kwenye listi ya nyimbo ambazo zimeangaliwa sana duniani
Unaona? Ya ngoma namba 7 ambayo imetajwa hapa hivi ni Drake One Dance ambayo amemshirikisha Wizkid pamoja na Kayla. Namba 6 ni Wiz Khalifa, ngoma inaitwa See You Again. Hii ngoma ndio iko namba 4, ya namba 4 kati ya ngoma ambazo zimetazamwa sana duniani ambaye amemshirikisha Charlie Puth, au sio?
ya duniani.
Namba 5 ni Adele, ngoma ambayo inaitwa Hello. Nadhani ngoma pia iko namba kama 5 hivi.
Ipo kwenye listi, ipo kwenye listi ya nyimbo ambazo
Imetazamwa zaidi ya milioni kama 4 na kitu. Hii ya Wiz Khalifa yenyewe imetazamwa mara milioni kama 5 hivi.
B
Bilioni 5, sio milioni, sorry. Hata huyu Adele ni bilioni, sio milioni jamani, sorry kabisa. Ni bilioni 5, Adele ni kama bilioni 4. Ukiangalia hapa hivi namba 4 ni Katy Perry, ngoma inaitwa Roar. Namba 3 ni Rihanna, ngoma inaitwa Work. Namba 2 ni Fergie, ngoma inaitwa Pranjan. Amemshirikisha Nicki Minaj au Pranjan Remix. Na namba 1 ambaye ameongoza huko katika kisiwa si mwingine jamani, sina hata haja ya kumtaja kama si mnyama Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha Fally Ipupa, ngoma ambayo inaitwa Inama.
Inama
Hii ngoma ni ya zamani.
ni ya zamani kwa sababu hata
Ina miezi 8.
kwa sababu mpaka ni miezi almost
Ina miezi 8 na miezi 11. Ina miezi 11. Hebu ngoja tuangalie hapa hivi.
ya ni 11 sababu
Ina miezi 11 kwa sababu ngoma ambayo ameitoa na nanili ina miezi 8.
ya Ina 11 hiyo.
Hebu ngoja hapa niangalie hapa.
Inakaribia mwaka sasa hivi sasa.
Ngoja hapa nitazame. Ina ngoma ya Fally Ipupa na Diamond Platnumz ina mwaka mmoja. Ya, ina mwaka mmoja kwa sasa hivi na ina milioni 60.
Kwa sasa ina views milioni 60.
Milioni 60 na hapa hivi anatuambia ilitoka tarehe 9 Juni mwaka 2019.
Ya kweli. Imekamilisha mwaka.
Maanake imekamilisha mwaka jana.
Ya.
Jana yani jana yani imekamilisha mwaka.
Jana ndio imekamilisha mwaka. Ya.
Sio mwaka jana, no, imekamilisha mwaka jana.
Jana tarehe 9 Juni.
Tarehe 9 Juni.
Kwa maana yake hiyo ngoma bana kule inasikilizwa. Hata ukiangalia list ya nyimbo ambazo zimetajwa pale zote ni za zamani.
Inasikilizwa. Ya, zote zamani alafu zilizotazamwa sana duniani.
Adele, Wiz Khalifa sana kwenye iTunes, kwa hiyo kule ndio umetoa top 20 muziki ambayo inatazamwa sana, inasikilizwa sana.
Ya, inasikilizwa sana kule.
Yeah. Kwa hiyo bana Inama Diamond kaingia kule kwenye visiwa.
Unaona? Inama Diamond kaingia kule na hii ngoma unajua ndo yake original ambayo sasa hivi na views wengi kwenye akaunti yake ya YouTube.
Yeah, kweli.
Yaani ukiachana na ngoma ya ambayo amefanya yeye pamoja na Innoss'B, kwa sababu ile ngoma ukiangalia ni ngoma ya remix na ile ngoma ni ya kwake, yani ni ya Innoss'B amemshirikisha Diamond.
Na NSB remix maana ni watu na amemshirikisha Diamond.
Manake hata kama ni ngoma ambayo ameifanya remix Diamond, lakini ni Innoss'B amemshirikisha Diamond.
Diamond.
Ndio maana hata ngoma inaitwa Innoss'B featuring Diamond.
Lakini ile Inama yeah.
Unaona?
Alafu hapa ngoma ya Inama ni ya Diamond mwenyewe.
Lakini Inama manake ni ya Diamond featuring Fally Ipupa.
Ya kwa hiyo hapa inakuwa na views milioni 60 kwa muda wa mwaka mmoja.
Milioni 60 mwaka mmoja.
Kwa hiyo ikiwa
Wakati ile ina miezi 8 na ina views
na miezi 9 sasa hivi na milioni 90.
milioni 90.
Kwa hiyo imetembea sana. Kwa Diamond wimbo wake wa kwanza ambao na views wengi ni ile nani Nana.
Nana eh?
Lakini ina miaka 4.
Okay, na sawa kabisa.
Nana ina milioni kama 64, kama sio 64,
Ina milioni 68 kitu kama hicho.
64, 64.
64.
Yeah.
Hebu ngoja niangalie hapo. Nana. Nana sijaziona siku nyingi hizi ngoma hizi. Nani na milioni 63.
63. Yeah, okay.
Na ukifungua hivi ndani, ngoja niangalie kabisa kwa ndani pia milioni 63. Kwa hiyo ndo inaongoza. Sio Inama eh?
Inaongoza kwa Inama ina 60.
Okay, milioni 60.
Kwa maana yake Inama tunaichukulia kama ni ngoma yake ambayo inaenda sana kwa sababu hii hapa hii nini Nana ina miaka 4.
Ina miaka 4.
Ya, miaka 4 au inaelekea 5.
Ya, ngoja tuangalie hapa hivi imetoka.
Umeona?
Hii hapa hivi Inama imetoka Nana imetoka tarehe 29 mwaka 2015.
Nana 15 inaelekea miaka 5, yani ina miaka 5 sasa hivi.
Takriban miaka inaelekea miaka 5.
Mei 29 2015, miaka 5 imeshakamilisha.
Miaka 5 imeshakamilisha eh?
Ya, imeshakamilisha. Sasa 2020 na mwezi wa 6 ina kama mwezi miaka 5 na miezi mwezi moja.
Okay. Yeah. Na mwezi mmoja. Yeah.
Kwa maana yake
So hii hapa hivi ngoma, see kweli bwana, hii imeachwa.
imeachwa. Kwa hiyo ile kama ina 63 alafu ile ina 60, alafu kwa muda wa mwaka mmoja
Ina 60 kwa mwaka mmoja. Hii ina 60, ina 63 ndani ya miaka 5.
5 ina speed sana kweli.
Yeah, of course ile ina speed. Ina speed sana. Lakini vile vile hata okay, ngoma ambayo imetembea zaidi ni ya nani, ni ya huyu hii Yope Remix.
Ya Yope Remix ndio
Ndo ina miezi 8 lakini unaona ilivyopasua miamba.
kweli imetembea sana milioni 90 plus, yani sio 90.
Ina views ina milioni 90 plus.
Kwa bana Diamond kaingia kwenye visiwa vya watu bana kule.
Kaingia kwenye visiwa vya watu vya maajabu huko.
Wanampenda, wanamsikiliza, ndio tumebidi waletee information kwamba msanii wenu Diamond yupo katika visiwa vya Bermuda ya huko Uingereza kule England ya.
Uingereza huko. Na kitu kingine ambacho natakiwa uelewe ni kwamba Diamond, unajua ndio maana siku yetu tulisema kwamba hii hapa hivi ni kama vile sasa Diamond anatoa chachu kwa wasanii wengine kwamba jamani tupambaneni, ili hata kama majina atakapokuwa anatoka kwenye iTunes, kwenye Tidal, sijui kwenye nini, wanakuwa anatajwa na watu wengine, au sio?
Okay. Ya inawezekana. Tunakuwa tunatajwa na sisi hata wasanii watu wanne Diamond wanakuja, Diamond, Alikiba, Harmonize, Dimples, yani tofauti tofauti.
Ya Diamond unakuta Alikiba yuko pale, Harmonize yuko pale, Rayvanny, Ommy Dimpoz, nani, unajua zile. Inakuwa ni kitu kizuri.
Inakuwa kizuri sana Tanzania, sema muziki wetu umekua. Sio kila platform anaingia Diamond.
Yeah, tunaona tunavyotokeza wengi.
Huku ukiingia wapi si ni nini Diamond.
Peke yake.
Kwenye peji kubwa zote za duniani wanamwandika Diamond. Hapana, tunahitaji wasanii wawe wengi sasa ya kutoka East Africa, yani wote waonekane basi.
Yeah.
Ya ndio furaha.
Kweli, kweli. Ya, weka komenti yako hapo hivi chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.